Nashukuru kwa swali zuri. So shwari swali. Jamani, tuombe tu focus mambo ya kamera, sio muda.
Muda. Yes.
Kabla sijaona na Coy Mzungu, ndoto yangu ilikuwa ni kusimama stejini. Umeona? Nilikuwa sijui kama hii ndio stand up comedy, ila nilikuwa nishaonaga show watu wana perform stejini. Umeona? Kwa hiyo nikawa natafuta hivi stage gani naweza kasimama nika perform. Nikaja nikaona show ya Cheka Tu. Sasa nilikuwa kipindi cha mwanzo mwanzo sana.
Yes.
Nikamtafuta huyo brother, akavimba. Nilimtafuta kwenye nikatafuta tafuta, nilikuwa natafuta contact yake, of course nikaikosa, ila nilikutana naye kwenye show moja ya Fun Fellas ilikuwa.
Kwa hiyo mzungu amvimbia JAYMOND. Yes, ilikuwa ya Funny Fellas.
Yes.
Yeah.
Bila kuchelewa, bila salamu, bila nini, nikamuelekeza kitu gani mimi nimekiplani. Sikuwahi kuperform kwenye official stand up comedy. Ila nilikuwa nishawahi kuperform kwenye mababa, yani una perform tu kalewa nini fresh. Ila ile official stand up comedy, audience ya comedy nilikuwa sijawahi kuperform. Nikamuelekeza brother hapa, akaniambia bwana, sisi tutakupa nafasi, utakuja, tutakuangalia. Nikiona utafaa, unapanda stejini. Alinipa mtihani wa kwanza. Sio kwamba bwana, mwanangu una followers wengi, njoo tu. Nilifika pale nikafanya rehearsal, akaniona na wanangu unaweza ukafanya kitu stejini.
Umekuwa mkweli.
Yeah, nadhani watu hawajui kitu kama hicho. Mwanangu una followers wengi tunakuhitaji. Sio hivyo. Nilifika pale nikafanya rehearsal, akaniona mwanangu unaweza kufanya kitu stejini. Njoo uone. Kwa first naweza nikasema ipo kwenye historia yangu. Show ya kwanza kuperform kwenye audience ya comedy ni Cheka Tu. Ni Cheka tu nimeperform kama stage kama nne tatu hivi.
Nne. Yes. Nne.
Niko hapa, mimi fikiria ningeperform 10 inakuwaje. Kwa nadhani nimejibu vizuri. Na hizi rasta.
Yes. Swali?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Yes, atakuwepo.
Labda vibaya mno, labda tuombe tu Mungu Clay.
Well, atakuwepo.
Yeah, nitakuwepo.